The casket, 100,000. We have the morgue arrears, 50,000.
Just to mention it.
Then we also have hearse, 50,000. Family outfit, 200,000. The body dressing, 50,000. Family transportation, 30,000. We have water with the deceased picture on it, 20,000. Eulogy card printings plus the banner, 30,000. Flowers and roses, 20,000. Two tents plus gazebo, 20,000. Chairs, 20,000. We will also need security. We have two police officers, 5,000. Private bodyguards, 10 of them, 10,000. Harambee water, 10,000. Food and catering, 300,000. There's a hospital bill where she was taken before she was admitted to PGH hospital, 10,000. PA, 20,000. Master of ceremony, 5,000. The pastor, 5,000. We have photography, 45,000. Portrait, 5,000. There is also house rent arrears, 165,000. Sheila had a school fee balance of 25,000. So total estimate 1,395,000.
And I would like to share this with you. Akanidropia ID ya Doc, bwana ya Milly, kuclarify that the story anataka kuniambia ni ya ukweli. Enyewe time niliangalia hiyo ID nilipata ni Doc. So it started like this. I know Doc as Zakayo Mwinga, born 1992. He is a clinical officer working in Val Hospital, Nakuru. Milly ni bibi wa tisa wa Zack. Wacha tumuite Doc, jina tumezoea. So Doc anapenda wamama wako na pesa. He married to a woman called Esther juu ya pesa. So time this woman alirealize that this man alikuwa anapenda pesa zake, alimwacha. Doc akaoa bibi mwingine tena. Huyo dem akamwacha. After dem kumwacha, akaoa bibi mwingine tena mwenye alikuwa anakuja kwa ploti. So this particular lady alikuwa kiwete. Doc hakupenda Milly, alipenda Milly juu ya pesa zake. And trust you me, Doc hulala na hadi patients wake. Hadi Esther, ule ex-wife wake, alikuwa patient wake. Jina ya Esther ingine ni Wambui, anaitwa Esther Wambui. Baba yake ni Pastor Nakuru. So this lady knows this man very well. Doc ashaipea dem fulani ball akaruka. Huyo dem akazaa mtoi kijana. Doc aliwahi fanya harusi na ex-wife wake na hata wazazi wake hawakuattend juu wazazi wake walisema that Doc anaoa wamama wazee. Saizi Doc anaishi kwa bedsitter hapo Lando. Alafu huyo dem alikuwa anatusi Milly, ninamjua. Ninajua hadi namba zake. Anaitwa Sharon Lel. Ni nurse hapo Nakuru Hospital, Val Hospital. Ni jirani ya Doc bado. Alafu huyo Sharon ni rafiki ya ex-wife wa Doc. Wao ndo walipea Milly na Doc wakaachana. So huyo dem ndio huwa ana print papers alafu ana posts na kutusi Milly. Hata kuna nyumba Doc wamejenga na Milly, 5 bedroom. Hapo ndio Zack alitoa pesa kwa yule mama, ule ex-wife wake wa kwanza, wakaijenga 5 bedroom iko Ngata Nakuru. Na Milly anakuanga na baba mzungu mwenye anamsupport, baba mtoto wake. They married for 10 years alafu wakadivorce. Milly ni sonko, yeye hubadilisha magari kila mwaka. Hata Nakuru anajulikana sana. Imagine saizi Doc anaenda job Na pikipiki, na alikuwa amezoea kuenda job na gari kubwa ya Milly. But Milly is not the problem. Huyo jamaa ndio malaya. Mimi niko na story ya huyo jamaa yote. Hata kuna brother yake mwenye aliwahi futwa kazi juu ya kulala na mabibi za wenyewe. Saizi Milly ako na new catch mzungu. Wako Mombasa, nitawapostia picha yake ndio huyo mtaiona hapo. Alafu Milly anakuanga na ma connection ya wazungu wako na pesa. Imagine hata ako na rentals hadi Mombasa. Alafu kuna dem Doc aliwahi lala na yeye, akasema Doc is just a one minute man. Anashangaa mbona ako na kila mwanamke. Saizi Zack anaishi kwa ile plot alikuwa anaishi kitambo, inaitwa Mtare Lando Nakuru, na Milly anaishi CBD Nakuru na watoto wake wawili, but kuna mtu waliwahi zaa na Doc but akakufa after 4 days time alizaliwa. Unajua Doc alikuwa anadunga ule ex-wife wake shindano na madawa, analala alafu anaenda anahanya mabibi huko nje. So that's the story. It's like that, my people, and that is it. Milly, that's where you are placed. Ni pesa pesa, watu wanataka pesa. Anyway, piga hesabu yako vizuri. Saa zingine unayempenda hakupendi, anapenda mwingine, anayependa mwingine atasiyempendaga. Na kila mtu anataka taipu yake, hata wale wenye hadhi na sisi tunawakataaga.
Nimechelewa kuleta food. Simeleta chakula tamu.
Nazo. Najua you are busy,
I was busy. Nyumba ya wageni.
but lunch ya saa 10 mama,
Pole daddy. Si nilikwambia leo nitachelewa.
but ni tamu.
Asante.
Venye nimetest nikanyamaza tu hata kuombana ikaisha.
Pole. Haita happen tena.
Thank you
You're most welcome, daddy.
for always doing this. Wajua tangu kwanza hujachoka.
Imagine sichoki. Bado naendelea.
Kichoka nitakukumbusha kwamba ulisema hautachoka.
Team strong. Na mi bora nikula avocado yangu.
Sawa.
Enjoy, daddy.
Lazima ikule na chumvi kama mkisi.
Ni shika hivi nikuonyeshe vile nataka kunyunyuza. Nataka kunyunyuza hivi. Mnyunyuzi wa avocado. Napenda. Sikuwa nataka ikatwe, nilikuwa nataka tu nikule hivyo.
Iko na utamu wake. Kikula hivyo. Sawa.
So let's enjoy food, daddy.
Thank you again.
Anytime, my love.
We and the food love you.
The casket, 100,000. We have the morgue arrears, 50,000.
Just to make sure.
Then we also have hearse, 50,000. Family outfit, 200,000. The body dressing, 50,000. Family transportation, 30,000. We have water with the deceased picture on it, 20,000. Eulogy card printings plus the banner, 30,000. Flowers and roses, 20,000. Two tents plus gazebo, 20,000. Chairs, 20,000. We will also need security. We have two police officers, 5,000. Private bodyguards, 10 of them, 10,000. Harambee water, 10,000. Food and catering, 300,000. There's a hospital bill where she was taken before she was admitted to PGH hospital, 10,000. PA, 20,000. Master of ceremony, 5,000. The pastor, 5,000.
We have photography, 45,000, portrait, 5,000. There is also house rent arrears, 165,000. Sheila had a school fee balance of 25,000. So total estimate 1,395,000.